Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni mwaka 1980. Rais wa Iraki Saddam Hussein anaamsha majeshi yake na kwenda kuivamia Iran, akitaka kuangusha utawala wa nchi ile kwa msaada wa Marekani na washirika wake. Marekani waliipa Iraq kila aina ya silaha. Walimsaidia Saddam Hussein kila aina ya silaha ya kivita ili ampige Muiran. Irani alipata shida sana. Makombora ya Tornado yalipiga sana Iran. Irani ilitaabika, ndipo ilipoamua kumgeukia Mrusi. Ikamwambia, naomba unisaidie. Mrusi hakuwa na ajizi. Akamwambia Mchina na Mkorea Kaskazini, wakaanza kushirikiana kuisaidia Iran. Iran ikapata makombora yanaitwa Scud. Ikaanza kuvurumusha makombora ya Scud yaliyokuwa yanatengenezwa na Urusi kipindi kile. Ndipo moto ulipowaka, paka chimbika, paka waka moto. Marafiki wawili wale, nchi jirani Iran na Iraq, zikawaka moto. Makombora yalirushwa ya hatari sana. Vita ilikuwa kali mno. Mwisho wa siku, mwisho wa vita ile, Saddam Hussein na Iraki yake walishindwa. Walishindwa kuangusha utawala wa Tehran kwa msaada wa Urusi, kwa msaada wa China na kwa msaada wa Korea Kaskazini. Iran ikasimama kidete, ikatetea ardhi yake. Vita ilipiganwa kwa muda wa miaka 8, 1980 mpaka 1988. Baada ya vita ile ndo ukurasa mpya ukafunguliwa wa urafiki kati ya Iran na Urusi. Zikaanza kushirikiana katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kijeshi. Urusi ikajitolea kuisaidia teknolojia mbalimbali Iran. Ndo Irani ikaanza kutengeneza silaha zake mwenyewe kwa msaada wa Urusi. Iran ikaanza kutengeneza makombora ya aina mbalimbali, vifaru na nyambizi mbalimbali kwa msaada wa Urusi. Hiyo ndo historia ya nchi hizo mbili, haikuanza leo. Katikati uhusiano wa nchi hizo ulizorota. Uhusiano wao uliyumba kwa sababu Urusi haikutaka kuonesha wazi wazi kwamba anaiunga mkono Iran. Iran iliyokuwa imewekewa vikwazo vikali sana na Umoja wa Mataifa. Lakini hayo yalipita. Mwisho wake ulifika. Mwisho ulitimia mwaka 2022 Urusi ilipolazimishwa kuishambulia Ukraine. Ikaishambulia Ukraine na ndipo Urusi ilipotengwa na jumuiya ya kimataifa. Urusi ikajikuta iko peke yake. Magharibi wakiongozwa na Marekani wakaitenga Urusi. Urusi akamkumbuka Muirani, ndipo alipotangaza wazi kwamba mimi rafiki yangu wa karibu ni Irani. Na Irani hakuwa na ajizi, akasema kweli wewe Mrusi wewe ni rafiki yangu. Ndipo Iran alipoamua kumuunga mkono Mrusi, akaanza kumpa ndege zisizokuwa na rubani za Shahidi 136. Shahidi 136 ni ndege zisizokuwa na rubani hatari sana. Zimewahangaisha sana wa Ukraine, zimewahangaisha sana wa Magharibi kule Ukraine. Huo ndio ushirikiano uliopo baina ya Irani na Urusi. Urusi nayo ikaendelea kulipa fadhila kwa Irani, ikaipa teknolojia ya kutengeneza makombora hatari sana yaitwayo hypersonic, makombora ambayo hayana ulinzi wa anga wowote ule duniani unaoweza kuyazuia, makombora ambayo yakirushwa yamerushwa, unaro tu. Spidi yake ni mara 10 zaidi ya spidi ya sauti. Iran imepata teknolojia ya kutengeneza makombora hayo kupitia kwa Urusi. Kama vile haitoshi, Urusi ikaisaidia Iran ndege mbalimbali za kivita zikiwemo Sukhoi Su-35 na Mil Mi-28 na Yak 130. Ni ndege hatari sana za kivita. Iran nayo haikuwa na ajizi, ni juzi juzi tu ikaamua kutoa makombora yake mengi tu na kumpelekea Mrusi. Ikasema, hebu yakusaidie ndugu yangu, kwa sababu najua wewe ukiangushwa anayefuata ni mimi. Iran imepeleka makombora ya kutosha Toka Iran, Tehran mpaka Moscow, Urusi. Urusi kapokea makombora ya kutosha, iko na yatumia vitani kwa msaada wa Iran. Sio Iran peke yake, ipo pia Korea Kaskazini, mshirika wa karibu sana na Urusi. Hatujaongelea China hapo. Mada yetu leo ni Iran na Urusi. Zinaendelea kuipa kizungumkuti Marekani na NATO yake. Marekani imekasirika sana, imechachamaa, ikaionya Irani, ikamwambia unaipa Urusi makombora ya hatari, utapata tabu sana. Na Mwirani akasema unajidanganya, una ushahidi wewe? Huna ushahidi kwamba mimi nimepeleka makombora yoyote yale, lakini ukweli ni kwamba Iran imeipa makombora Urusi kama ilivyoipa ndege zisizokuwa na rubani za Shahid. Urafiki baina ya Irani na Urusi haujaanza leo, haukuanza jana na hautoisha kesho. Urafiki wa nchi hizo mbili ni wa kihistoria.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.